Baada ya Rais Samia Suluhu kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa nchini Marekani, kumekuwa na comments za watu mbalimbali, wengine wakikosoa safari hiyo, wengine wakiisifu, huku wengi wakimlinganisha na Rais John Pombe Magufuli kwamba yeye katika kipindi chake cha miaka 5.5 aliyoongoza, yeye hakusafiri kwenda nchi za nje ya bara la Afrika. Sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam leo amesema Rais Samia Suluhu sio lazima awasikilize watu hao, na yeye akipata ziara yoyote ya nje aende, asiwe anatuma wawakilishi kama mtangulizi wake John Pombe Magufuli alivyokuwa anafanya. Hebu msikilize zaidi.
Ya Taifa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima na taadhima, karibu. Naomba tumshangilie kwa makofi na vigelegele vingi sana. Vijana wa UWASA, vijana mpo? Naomba tumshangilie, tumpe nguvu mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, nami niungane na wenzangu kukaribisha karibu nyumbani wageni ambao tuko nao meza kuu wameungana na wewe kuja kupokea. Tunaye makamu wa rais ambaye atapata nafasi ya kukukaribisha. Tunaye Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Tunao mawaziri, waziri wa mambo ya nje Mama Mulamula, tunaye waziri wa ujenzi Profesa Mbarawa, tunaye naibu waziri wa mifugo yuko kule. Tunao wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wako hapa. Tunao wake wa viongozi, tunaye mke wa makamu wa rais mama yetu, tunaye mke wa waziri mkuu Mama Mary Majaliwa. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wapo viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao nao wameungana nasi hapa kuja kukulaki wakiongozwa na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Tunaye mwenyekiti wa Umoja wa Kina Mama Tanzania Mama Kabaka. Lakini yeye pia ameambatana na wajumbe wa sekretarieti akiwemo katibu mkuu wa vijana, katibu mkuu wa UWT. Nasi katika mkoa wa Dar es Salaam yupo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mama Kate Kamba, ambaye naye ameongozana na wenyeviti na makatibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, wako wote hapa na waheshimiwa madiwani. Mheshimiwa Rais, sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tuliona tukupokee, tukuonyeshe ishara ya upendo, usije kimya kimya. Watu hawa walioko mbele yako wanakupenda sana, ni sehemu ya Watanzania wanaokupenda sana, wanaokuamini sana. Tumevutiwa na hotuba yako uliyoitoa, lakini pili, umeipa heshima nchi yetu. Lakini la tatu, rais mwanamke wa kwanza Tanzania ambaye ameenda kutuwakilisha vizuri.
Kwa kweli katika zoezi ulilokuwa unalifanya la kubrandi Tanzania, hata hotuba yako na uwepo wako na safari yako umeibrandi Tanzania. Kwa hiyo niombe, tulikaa sisi tukala njama tukupe surprise. Najua hukupenda, utusamehe. Na shughuli sasa huwezi kuifanya mtu peke yako, shughuli ni watu na watu ndio hawa. Kwa hiyo tukaona haitoshi tu kwa itifaki, makamu wa rais akupokee, waziri mkuu, vyombo vya ulinzi na usalama, tukasema wewe una watu na hawa ni watu. Mheshimiwa Rais, sisi kwa niaba ya wananchi wengine, sisi mkoa wa Dar es Salaam tunaungana na wewe na kwamba uendelee, usikatishwe tamaa. Ziara endelea nazo, ukialikwa nje nenda, na huo ndio utaratibu. Utaratibu upo toka taifa hili liasisiwe na mahusiano. Tanzania haiwezi kukaa kama ikajificha, lazima ishirikiane na mataifa mengine. Kwa hiyo sisi tunakutia moyo, na kwa sababu Dar es Salaam chochote utakachopata huko sisi tutafaidika wa kwanza. Kwa hiyo tunakuomba ukipata ziara popote nenda, usiogope. Hayo maneno ni sawa na maneno ya kanga. Lakini pili, Mheshimiwa Rais, tutie moyo, ukipitia moto wa kuni usiogope moshi. Watasema, lakini ndio utaratibu. Sisi tunakutia moyo na ndio maana tumekutana hapa tukupongeze na kukutia moyo. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, sasa mimi nilishindwa kuvumilia kustahimili nguvu ya watu, wakasema wana neno. Hapa leo tuna vyama mbalimbali, sio Chama cha Mapinduzi. Umeona vyama wote wanaungana na wewe. Kwa hiyo na hapa tunataka tupate karisala kadogo kakusema kidogo, yupo aliyeandaliwa Saada Abdalla, njoo utoe risala, maana alisema hatutolala leo kama hatutosema maneno haya. Karibu sana.
Na salimu kwa jina la.
Tunaye makamu wa rais ambaye atapata nafasi ya kukukaribisha. Tunaye Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Tunao mawaziri, waziri wa mambo ya nje Mama Mulamula, tunaye waziri wa ujenzi Profesa Mbarawa, tunaye naibu waziri wa mifugo yuko kule, tunao wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wako hapa, tunao wake wa viongozi, tunaye mke wa makamu wa rais mama yetu, tunaye mke wa waziri mkuu wa Mary Majaliwa. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wapo viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao nao wameungana nasi hapa kuja kukulaki wakiongozwa na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi.
Tunaye mwenyekiti wa Umoja wa Kina Mama Tanzania, Mama Kabaka, lakini yeye pia ameambatana na wajumbe wa sekretarieti akiwemo katibu mkuu wa vijana, katibu mkuu wa UWT. Nasi katika mkoa wa Dar es Salaam yupo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mama Kate Kamba, ambaye naye ameongozana na wenyeviti na makatibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya wako wote.